Unaambiwa namba 6 aliyeibwa airport kufunguliwa mashitaka na ile klabu ambayo ilikuwa kimiliki. Moja ya story ambayo jana ilikuwa kitrendi sana ni kwamba namba 6 wa Yanga ameibwa airport. Na nani ambaye amemuiba? Basi wale wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba mchezaji alikuja airport lakini watu wakamfunika na kupitishwa mbele yao bila kumfahamu kwamba ndo hivyo anaibiwa tena. Hiyo ndo story ambayo jana ilikuwa ikizungumzwa sana na ikaelezwa kuwa namba 6 wa Yanga amefika kwenye mikono ya wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi ambao wanajiandaa kwenda Uturuki kwenda kuweka pre-season yao ya muda mfupi huko kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara. Sasa story hiyo ikazungumzwa sana, lakini leo klabu ambayo inamiliki mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Fabrice Ngoma ambaye alikuwa akikipiga Al Hilal ya Omdurman. Hawa ndo watu ambao walikuwa wakimiliki mchezaji huyo, lakini inaelezwa kuwa mchezaji huyo amevunja mkataba kusipo na makubaliano ya pande mbili, yaani kwamba amevunja mkataba bila kufuata sheria na utaratibu wa kuvunja mkataba. Kupitia page Instagram ya Al Hilal Omdurman ambao ndio wamiliki halali walikuwa wa mchezaji huyo, wamesema kwamba wanaenda FIFA kwenda kushitaki kutokana na mchezaji huyo kuvunja mkataba pasipo na makubaliano ya pande zote mbili. Hili ni swala ambalo limezuka tu baada ya nadhani kufahamika kwamba huyu mchezaji pamoja na wachezaji wawili wa Al Hilal pia wameweza kuvunja sheria hiyo ya kwamba wamevunja mkataba bila kuwa na makubaliano. Haya mambo ya mikataba tunaona mambo mengi yanakuwa na utata sana. Tuliona hapa Tanzania mambo ya Faisal Salum na Yanga yalikuwa ni jambo ambalo lilizungumzwa sana hadi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaingilia kati na jambo hilo likamalizika. Lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba namba 6 aliyeibwa airport Fabrice Ngoma anashtakiwa hivi karibuni kwa kutofuata sheria za kuvunja mkataba na klabu yake ambayo ni Al Hilal. Sasa baada ya kutangazwa tu kwamba namba 6 wa Yanga ameibwa, kulikuwa na stori nyingi sana ambazo zinazungumzwa kwamba namba 6 huyo ni mbovu, kwamba akiumia anachelewa kulikava ama kupona, jambo ambalo wanayanga walisema kwamba walikuwa wakimuhitaji namba 6 huyo, lakini baada ya kuambiwa taarifa zake na kocha wake ambaye ni Ibenge. Ibenge ni kocha wa Al Hilal ambaye ametoka mchezaji huyo Fabrice Ngoma ambaye anamfahamu vizuri sana. Yanga wamekuwa na ukaribu mzuri na Ibenge, hususani rais wao Engineer Hersi ambaye amejaribu kuzungumza na kocha huyo Ibenge, akapewa information za mchezaji huyo kwamba anachelewa kupona endapo akiumia, jambo ambalo Yanga wakaona kabisa kwamba hili ni chaka, wakaamua kuachana naye. Ndipo wanasimba nao wakaenda bila kufahamu kwamba mchezaji huyo Yanga amemwacha kwa sababu zipi. Wanasimba wakamalizana naye, na sio kama hivyo ambavyo tuliambiwa kwamba mchezaji huyo aliibwa airport. Hiyo ni story tu ambayo walijaribu kuitengeneza, nadhani kuleta taswira fulani ya usajili kwamba usajili huwe na hamsha hamsha, watu wazungumze kuhusiana na wachezaji ambao wanakuja. Lakini Yanga haikumuhitaji tena Fabrice Ngoma na Simba wakaamua kumalizana naye. Lakini sasa hivi wanayanga wamegeuka kuwasema wana Simba kwamba wamemchukua mchezaji ambaye ana majeruhi sana, kwamba akiumia anachelewa kupona. Sasa kabla ya hilo halijaisha, tunaona tetesi zingine zinasema kwamba ama taarifa nyingine inasema kwamba mchezaji huyo hivi karibuni atafunguliwa mashtaka na klabu yake hiyo ya Al Hilal kwamba amevunja mkataba bila kufuata taratibu za kuvunja mkataba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutasikia kwenye usajili huu hadi kufungwa dirisha, basi tutaona mengi kwelikweli, wachezaji ambao wanakuja, wale ambao wapo na wale ambao wameondoka. Tutasikia mengi sana kwa sababu ndo vitu ambavyo tunaonaga miaka yote kwenye usajili, kunakuwa na tetesi, tunaona habari kamili zile ambazo zimekamilika na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ambacho kinajadiliwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Fabrice Ngoma anashtakiwa hivi karibuni na klabu yake ya Al Hilal ambayo ilikuwa kimiliki na yenyewe imetoa kwamba taarifa yake imesema kwamba amevunja mkataba Bila makubaliano. Lakini huku wanasimba wao wakijipanga kumtangaza muda wowote mchezaji huyo. Jana waliposti kwenye ukurasa wao Instagram wakisema kwamba kesho saa 7 kamili, ambayo saa 7 hiyo ndiyo leo, leo tarehe 5 saa 7 kamili wataweza kumtambulisha mchezaji huyo. Sasa itakuwaje kama atafunguliwa mashitaka na klabu yake hiyo ya zamani? Hukumu yake itakuwaje? Hilo ndo swali ambalo linaulizwa na mashabiki wengi sana kwamba je, endapo FIFA ikamfungia mchezaji huyu labda msimu mmoja ama miwili na kulipa labda faini, kwa upande wa Simba itakuwa imeingia kwenye hasara kubwa sana ya kumsajili mchezaji ambaye hawatomtumia kwa muda wa labda msimu mmoja, na huku wakiwa tayari wamemlipa pesa nyingi sana, na pesa sijajua kama vile zitakuwa zitarudishwa ama itakuwaje. Hizo ndo stori ambazo zinazungumzwa sana. Wanasimba wameingizwa chaka, wameingizwa mjini kwamba mchezaji ambaye wamemchukua ndo huyo sasa anaelezwa kuwa hivi karibuni atapelekwa FIFA kule kupigwa nyundo mzito, labda ya kufungiwa, ama watasema tu alipe ama arudi kwenye klabu yake hiyo ya zamani ambaye ni Al Hilal. Lakini taarifa zingine zinasema kwamba wanasimba wanataka kumtambulisha muda huu wa saa 7 ili waweze kuondoka naye kwenye pre-season yao huko Uturuki kwenda kujiandaa na msimu ujao, msimu ambao wanasimba wamejipanga kwelikweli na kuweza kubeba kila kile kombe ambacho waliweza kukipoteza msimu miwili ambayo imepita, huku Yanga akiwa anaibuka kuwa bingwa wa kila kikombe, ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na FA. Hii ni kitu ambacho kina waumiza sana mashabiki wa Simba na viongozi kwamba mwaka huu unyonge uishe na wafanye usajili wa maana. Tumeona wameweza kuwafukuza wachezaji wengi kweli kweli, wachezaji ambao watakuja kuziba nafasi hizo. Inasemekana kwamba watakuwa ni wale ambao waliwahi kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho ama kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alizungumza afisa habari wa Simba kwamba wanaenda kuitengeneza timu na wanaenda kufanya makubwa kwenye msimu ujao, na hivi tunaona taarifa zao zinaanza kuwa za moto kweli kweli, wachezaji wanaoshuka. Lakini pia hata ukiangalia mipango yao ya pre-season imekaa vyema kweli kweli kwamba wanaenda kuweka pre-season Uturuki. Hii ni nusu ya Ulaya kabisa. Ulaya unapaona pale unapachungulia tu. Kwa hiyo Simba wameamua kweli kweli na vyuma vinashuka, na leo tutaona mchezaji wa kwanza mida ya saa 7 kamili. Tutaona mchezaji wa kwanza akishuka na kutambulishwa rasmi kabisa. Hii ni Shingo TV, unaweza kutupata mitandaoni kote, Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV.